Tarehe 28 ya mwezi wa 3 2020, karibisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko shani habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwanaspoti likipangwa na habari kubwa inayosema usajili wa Morrison Ismail amaliza ubishi, milioni 20 za kigogo wa Simba za fichuka. Na habari nyingine nasema Kagere ataja usajili mpya Simba, mgogoro ishu 4 tata za GSM Yanga. Na habari nyingine nasema vigogo watatu Yanga wang'oka wawili stop. Sancho aandaliwa jezi ya gundu Trafford. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na habari nyingine nasema ndani msome Edo Kashasha. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema anaondoka Baba Tovu asema Pogba anaenda kwa Zidane. Na tetesi za masaa majuku katika ukurasa wa 13, Coutinho ana haha ajabu sasa avizia kurudi ligi kuu England. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe inapambwa na habari kubwa inasema GSM yang'oa vigogo Yanga, yupo Gumbo, Rupia na Kamugisha. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema David Molinga Makame waambiwa wanyamaze. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Nyota Simba Sports Club mtegoni. Ni mtego gani huo? Basi na gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Senzo asema Simba tasajili kisasa, aeleza haitakurupuka katika mchakato huo, aweka wazi wa kuwatoa kwa mkopo. Na habari nyingine nasema Niyonzima ahidi dozi zitaendelea, Bondi aendelea kuzunguka Yanga. Ni gazeti la Nipashe, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema Moa mwaga milioni 85 gari saini ya beki mpya Simba. GSM yaondoka na vichwa vinne Yanga. Shishimbi yaikomoa Simba Sports Club. Kagere Chama wazua balaa Simba. Humudi asema Yanga mbona fresh tu. Na kisa milioni 200 mastaa Yanga wapigwa stop. Gazeti Championi likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 3 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.